Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amesema katika kusherehekea maadhimisho ya siku ya huduma za dharura wamejipanga vyema kupokea ugeni wa mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika nchini 2027. Hayo yamejiri leo Mei 27, 2024 jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya tiba ya magonjwa ya dharura.
AFCON waliridhia kwamba tuko tayari. Kwa hiyo kwenye hilo, mkuu wa chuo na waandishi wa habari mlijue tuko tayari, na whether ni coincidence au hapana, juzi majina yametajwa waliokuwa kwenye kamati, na mimi nimepata bahati kuwa katika mjumbe mmoja wa AFCON. Tutahakikisha sasa hilo linakwenda vizuri zaidi. Mkuu wa chuo na wageni wote waalikwa, jambo lingine ambalo Hospitali ya Taifa tunafanya, wiki iliyopita tumefanya mazungumzo na wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Zamani tulikuwa tunaweza kutua helikopta hapo kwenye uwanja wa mpira. Kwa majengo yalivyo sasa hivi haiwezekani. Kwa kule kwenye hospitali yetu ya Mloganzila tukishirikiana na wenzetu wa MUHAS, na uhakika mtapata barua wiki hii, tunataka kutengeneza helipad ili mbali ya kujitayarisha na AFCON, mikutano mikubwa mingi inafanywa hapa. Mwaka huu tuna chaguzi moja kubwa ya local government, mwakani tuna chaguzi kubwa. Hayo yote sisi hatutaki tupate mstuko.
Aidha, Profesa Janabi amesema wako mbioni katika mpango mkakati wa kuhakikisha wanapata magari ya wagonjwa yatakayosaidia kuokoa maisha ya watu hata kabla hawajafika hospitali.
Mahali palipokuwa panakatisha tamaa ni hapa emergency medicine. Palikuwa panaitwa emergency medicine, lakini kiuhasa tulikuwa tunapoteza wagonjwa wengi sana hapa, kwa sababu nakumbuka kipindi kile kilichokuwa kinatokea, wale madaktari wa zamu wote tunakuja hapa, unaotokea upande wa kina mama, unaotokea upande wa internal medicine, unaotokea surgery, wote tunakuwa hapa. Akitokea mgonjwa tunaambiwa huyo ni wa watu wa upasuaji, watu wa upasuaji wanamshughulikia, huyo ni wa magonjwa ndani, watu wa magonjwa ndani. Lakini ukitizama kiuhasa, sisi wote tulikuwa hatuna mafunzo ya emergency medicine.
Pia Profesa Janabi amesema kutokana na umahiri wa huduma zinazotolewa za dharura katika hospitali ya Muhimbili, zaidi ya wagonjwa 150 hadi 200 wanafika hospitalini hapo na 1% huenda ndio wakapoteza maisha.
Umahiri waliokuwa nao hapa emergency, tukichukulia kwa data za siku kwa siku, chini ya 1% ya wagonjwa ndo tunaweza kupoteza. Kwa hiyo tukipata wagonjwa 100 tutapoteza either tusipoteze kabisa au tukapoteza mgonjwa mmoja. Kwa upande wa Mloganzila tunaona kati ya wagonjwa 30 mpaka 35 kwa siku, na wenyewe data zake ziko kama hizo. Siku ya Ijumaa nilikuwa kule kwenye sherehe kama hii, na mwaka jana tu peke yake tumeona karibu kwa hizi kampasi zetu mbili tumeona wagonjwa karibu 21,000. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu mkubwa wa hapa mahali, na tunaona range ya wagonjwa tofauti.
Kwa upande mwingine, mkuu wa idara ya tiba na dharura katika hospitali ya Muhimbili, Juma Mfinanga, amesema tafiti zinaonyesha kukiwa na mfumo mzuri wa tiba za dharura kuna uwezekano mkubwa wa kuokoa maisha kwa zaidi ya 45%.
Ukiwa na mfumo mzuri wa tiba ya dharura unaweza ukaokoa maisha kwa zaidi ya 45%. Na sisi tunasimamia hapo. Kwa vile tunao 45% kuokoa maisha, hii ndio tunakosimamia kama wataalamu wa tiba ya dharura kuhakikisha hilo. Lakini pia ili kuonyesha hilo, sisi hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, wakati tumeanzisha idara ya magonjwa ya tiba ya dharura, tulijaribu kuhakikisha kama hili linafanyika. Tulichukua data ambazo tulikuwa tunaona wagonjwa kabla ya idara hii kuanza mwaka 2010 na baada ya miaka miwili ilivyoanzishwa. Tukaangalia vifo vya ujumla katika hospitali kabla na baada ya kuanzisha idara ya magonjwa ya dharura, na ilionyesha kuwa tulipunguza vifo kwa zaidi ya 40% ile ile ambayo tafiti dunia zinaonyesha.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.